Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni KC1.
Unaona mwingine ameanguka na yote nzima utaona.
Leo tunakuja na moja kati ya mvuto mkubwa sana ambao umefanyika kambini Nyarugusu.
Sikuona.
Ebane, I say ni moto, ni moto. Ukiangalia moja kwa moja ajali na vitu vingine vimefanyika na watu wameenjoy kwa kweli. Ni kwamba mwaka mpya unakuja na mambo mapya. Inabidi watu wabadilike. Kama ulikuwa na mapungufu, jaribu kujibadili, tengeneza mataswira yako nzuri, mpende jirani yako, maana kesho kesho kutwa utapata matatizo, itakubidi akusogelee. Hii imekuja na KC1 ni kwamba kambini Nyarugusu kumewaka moto jana, pikipiki zilikuwa
Usiku.
Yale nasikia kwa hapa hapa.
ni zaidi ya maelfu. Ina maana kwamba mabodaboda wa kambini nao wamekuwa stronger, wamekuwa makini sana katika ufanyishaji wa kazi.
Yale anapaswa kusikia pale pale. Yale ya vurugu.
Angalia jinsi walivyokuwa wakiendesha, kwamba abiria walikuwa wakiruka,
Namwambia aende kachukua hela tayari.
Na yeye iko pale pale, wako karibu na M-Pesa pale pale atawapata.
wakijiachia, ni bodaboda anatengeneza umakini wake muda wote walikuwa. Ni kwamba mabodaboda wamefanya kazi kiasi kwamba wengine walichoka wakadai kwamba hii hela mimi sili.
Ah, pikipiki nani tairi ya mbele imepasuka.
Na hii imekuja make sure ni kwamba imezidi kuwapatia watu hamasa, mwaka mpya na mambo mapya.
Ameingia hasara
Kama kawaida ulikuwa hujui ni kwamba mwaka mpya na mambo mapya, na hii imetengeneza taswira sana.
tena mpaka vioo taa zimevunjika.
Hapa ni kijiji cha R1 S1 H2 G3. Ukiangalia hapa ni karibu na hospitali ambapo muda wote watu wamekuwa ni kwenda wanakuja, ukiangalia pikipiki zinazopita moshi, watu hivi wanakwenda, wengine wanarudi, na hii imeonyesha kwamba kambini Nyarugusu maendeleo yapo, lakini ni maendeleo wakati mwingine tunaweza kusema ni ya ujinga, kwani watu wanalewa hovyo, watu wanalewa hovyo, watu wanajisahau kwamba yapi yamekwenda kutokea. Kesho kesho kutwa wanakula hela yote, unaanza kupiga simu na kwamba kuenjoy kunatakiwa kuwa na mipaka yake.
Ile simu mke wako anayotumia ni simu gani ile?
Kuenjoy kunatakiwa kuwa na taswira zake, kwa maana kila mtu anatakiwa afanye kazi heshima na zaidi.
Smart 10. Inaimbaja mzuri filme video.
Na hii imekuja amazing fulani kwamba wakimbizi wana enjoy vibaya, watu wanalalamika kwamba wakimbizi wana enjoy vibaya, na hii ni asili kubwa ya Wakongo.
Tazichukua
Ebane, watu jana wame enjoy. Kama unajua maana ya kuenjoy, vijana wamejiachia mawali kila sehemu, nyama usiseme, vinywaji ndio hivyo, mpaka kreti nasikia kwamba kwenye mabaa vitu viliweza kuisha kabisa.
Hasa ni mwenzako ameomba ni. Sasa uniambie sema ngapi itakuwa ni 300. Zitakileta.
Kreti 200 zinakwisha muda wa masaa 2 dakika 10 au wakishangaa lisaa moja. Kwa yale mabaa madogo madogo japokuwa yamefungwa, lakini ndio yanazidi kufanya kazi, na hii imetengeneza taswira fulani kuonesha kwamba bado watu wanaweza.
Kambini ni hatari.
Watoto walikuwa wamesukwa. Ukiangalia barabara ni nzuri, mavazi mazuri mazuri. Na sikia kwamba pesa jana waliingiza pesa kiasi kwamba keshi ziliweza kukatika zaidi ya mara 4 mara 5. Na hii imetengenezea jina kambi, na kambi inajulikana kwamba kambi ni kitovu cha Kasulu Makere. Na kambi inaingiza uingizaji wa hela zaidi ya sehemu hizo ambazo tunakwenda kuongelea. Kwa hiyo KC1 imekwenda kukuonesha kwamba kambini Nyarugusu jana kulikuwa ni patashika nguo kuchanika. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment. Leo tukingali tunaendelea, angalia sasa matukio na kuachia nafasi uangalie matukio. Na kuachia nafasi uangalie matukio. Okay.
Kama wale ambao walikuwa hawajui kambi, sasa hapo ndio kambini Nyarugusu. Mvuto kwa wingi, barabara zikiwa zimejaa pikipiki, watu wakiwa wanaenjoy na kuenjoy kwenyewe kulikuwa ni kipekee jana kweli, kiasi kwamba watu wa pikipiki wengine wamelaza 100,000 mfukoni, wengine zaidi ya 100,000, na haya mambo yamekuwa ya mvuto wa kipekee. Kwa hiyo watu wamejikuta wameenjoy. Bwana, hii ni KC1 imekuletea mambo moto moto. Angalia jinsi gani kambini Nyarugusu ilikuwa ni vurugu, ilikuwa ni vurugu kabisa. Pikipiki zimepita zaidi ya kupita. Ni kwamba unashindwa kuelewa nani atakayeweza kupita. Dakika moja tayari wameshapita. Angalia msafara wa pikipiki, utafikiri watu wanakwenda kwenye sherehe zingine za hatari. Ilikuwa ni kuzunguka tu, yani mtu analipwa, bana 10,000 yangu hii hapa nizungushe bana. Nizungushe muda wa lisali moja tu tumeachana. Kwa hiyo maokoto kama yanavyoitwa maokoto, watu waliyaokota kweli kweli. Watu waliyaokota kweli kweli, maokoto. Yaani unyama fulani, yani amazing fulani ambayo imekwenda kutamba kambini Nyarugusu. Ni maokoto kama kawaida. Basi KC1 kama isikose kukupatia burudani wewe ulioko nje, au za mtazamaji na msikilizaji, kwenda kujua kilichokwenda pale na kilichosababisha watu kufikia kuenjoy. Kama unavyoona hapo ni ukali na ni amazing. Yaani ni unyama. Watu jana walisahau kwamba dhambi zipo, hapo yani uzinifu ndio usiseme. Hapo ndio unakutana kwamba watu wanajisahau kwamba Mungu je yupo, lakini akipata ajali anajua kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo bane, nisikupeleke mbali sana na kuachia nafasi uweze kuenjoy. Na hii ndiyo KC1 iliamua kutimba nawe na kukupatia yale mapya yaliyokwenda kuibuka ndani ya 2024. Vipi tabia zetu tunakwenda kuzibadili? Tabia za kusengenyana, tabia za matatizo, kutoelewana na majirani, yote hayo yanakosekana, maana kwa watu wa kisasa aidha watu wa asili ya Kiafrika tuna mambo kama hayo sana kivile. Lakini inatakiwa tubadilishe tabia zetu, tuishi na majirani vizuri, tumpende Mungu, maana kwa kukufikisha wewe hapa jua kwamba ametengeneza makubwa. Sawa bana. Usisahau kwamba yeye ndiye mwenye ufunguo na yeye ndiye anajua siku yako. Leo utakuwepo, aidha kesho hautakuwepo. Kwamba maradhi yanakuja ni mengi mengi sana. Na ulimwengu umebadilika kuwa na tabia ya nchi. Magonjwa yamekuwa mengi kulingana na vyakula, na hii imeendelea kuziweka zile product kamilifu. Kwa Mwafrika ni asilimia kubwa wao kuathirika, kwa sababu Afrika walikuwa watumii vitu vya kwenye chemical. Leo hii wanatumia masoda na watu wanaenjoy. Ebane, nisikutupe mbali, endelea kusubscribe na kucomment na kushare link.
Namwita nani?